Zetu pongezi zatoka jimboni kuja kwako kiongozi, mbunge wa Chumbuni, unafanya kubwa kazi na zimesheheni, twakupatia pongezi mbunge, pokea. Kwa kweli wastahili pongezi kukupatia kwa kazi yako nzuri unatuwajibikia. Huo ndio umahiri tulioutarajia. Jimboni twakukubali, pongeza unatufaa, unahimiza umoja
Na sisi twashikamana,
unapona viroja,
mbunge unapambana,
na sisi hatuna hoja,
wananchi wanachama,
tupo na wewe pamoja,
na pingamizi hakuna. Hizi ni zetu pongezi zatoka jimboni kuja kwako kiongozi, mbunge wa Chumbuni, unafanya kubwa kazi na zimesheheni, twakupatia pongezi mbunge, pokea.
Juhudi zako yakini wananchi twaziona, mbunge mwenye imani na pia mwenye huruma. Ifikapo Ramadhani masikini huwaona, wasojiweza kihali futari kuwapatia. Unatimiza ahadi
wananchi tunaona,
na inapofika Idi
wafariji mayatima,
Chumbuni tunafaidi
kuwa na mbunge mwema,
atakulinda wadudi
na kila lenye fitina. Hizi ni zetu pongezi zatoka jimboni kuja kwako kiongozi, mbunge wa Chumbuni, unafanya kubwa kazi na zimesheheni, twakupatia pongezi mbunge, pokea.
Kwenye uwajibikaji pongeza uko vizuri, jimboni shida ya maji imeondoka tayari, kwa kisima maridadi tena kilo na ubora, mekamilika mradi sasa maji werawera, wala huna ubaguzi watu kuwahudumia, unafanya kwa mapenzi wengine wanachukia. Tena baba
Hili jambo nalolifanya mbali ya ubunge wangu na cheo changu kingine chochote, lakini ninachokifanya ni kwa ajili ya Uislamu wangu, na hili niliahidi kuwa na hawa mayatima kwa sababu najua dini yangu inanitaka nifanye nini pale ambapo nakuwa na uwezo katika mayatima, na ndio maana nimejiwekea nikiwa mbunge nisiwe mbunge, hili jambo nitaendelea nalo. Kwa hivyo mimi leo hapa sikukuu yangu maisha yote ya mfungo tatu, naenda msikitini, nikirudi kusali na chinja, nikimaliza kuchinja sikukuu yangu ni, lakini I'm very happy sababu hawa ni mayatima wa kweli, sio mayatima wale wa kupanga, ni mayatima wa kweli. Na hawa nawajua kutokana nimewapata kwa masheha kwa utaratibu maalum, yani si watu ambao labda tumeokota okota. Kwa masheha kuna utaratibu wao, tunawajua kwa namba na kwa majina, na kuna wengi ambao tunawajua tangu vifo vya wazee wao vilivyotokea. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko zuri na mimi nashukuru sana. Tangu nimeanza niko mwenyewe, na sio kama nahitaji mtu anisaidie kama linanishinda. Nashukuru halijawahi kunishinda, na ninategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu halitowahi kunishinda, isipokuwa kwa jambo la kheri nimeamua kuweka milango wazi, isije kuwa kuna mtu naye anataka kutoa sadaka yake akasema hatoi kwa sababu anatoa mbunge, kwa hivyo yeye labda mtu wa kawaida anaona tabu. Hapana, yoyote anayetaka kusadaka, maana yake milango iko wazi. Sadaka unajua hata kwa Mwenyezi Mungu anapenda contribution inakuwa nzuri zaidi. And then mimi ni human being, leo nipo, kesho sipo.
Nikiondoka hawa wasije kuwa wanalia kila ikifika mfungo tatu, tukiwa wengi ambao tunalifanya hili jambo. Manake mimi hata kama Mwenyezi Mungu atanihitaji, lakini wako wengine wataliendeleza. Na uhakika kwa misingi ambayo nimeiacha kwenye Pondeza Foundation, hata kama Mwenyezi Mungu akinichukua, hili litaendelea. Kwa ukubwa gani au litakuwaje, Allahu Kadir, yeye ndo atakayejua. Lakini kwa sasa hivi ninachofanya ni mimi mwenyewe.
Tena baba kazauzi yache wanaongea, ukifika uchaguzi hakuna wa kuzuia.
Mwisho tunawapongeza timu Pondeza pamoja, majukumu kutimiza,